God is faithful. God is righteous. Put on this attitude in your head. Ukiona ifanyiki, Mungu nifunulie kasoro yangu iko wapi? Hebu sema, Mungu nifunulie kasoro yangu ni gani? Why am I failing? Why am I delaying? If you want to succeed in the presence of God, come with that attitude. Come as one coming to inquire. Kuja kama mtu amekuja kuuliza. Usikuje kama mtu anajua, na usikuje kwa Mungu kama mtu ako na jibu. Kuja kwa Mungu kama mtu hana jibu. You don't have the answer. You have come to him because he has the answer. Usikuje kama mtu ambaye niko na experience. Nimeenda kwa manabii, ninajua. No. Come to God as one who is hungry for a solution. Don't give God any solution. Come before God and be quiet. Be still and don't argue with God. Bwambia Mungu, Mungu nimekaa bila kazi miaka 5. This is the right way to pray. I've been without a job for 5 years. Nionyeshe ni nini inafanya. Daudi anapoona kiangazi, he has a right kibinadamu. Angeomba vile sisi tunaombaga, angekuja hivi aseme, yaani Mungu unadhani watu wako tunakulaga nini? Ulitutoa Misri utuleta kwa hii jangwa ndio tukufie hapa. Look at how they prayed and God killed all of them in the wilderness. They prayed very mature prayers. Walikuja kujaribu kuonyesha Mungu amekosea kuwatoa kule aliwatoa. Na wakamwambia kama ulikuwa unajua hautaweza kutufikisha, si ungeacha tuzikwe Misri. Mungu alituma Musa akamwambia, nimesikia vile wamesema. Basi hivyo wamesema miili yao itaanguka kwa hiyo jangwa wametaka. And 2 million of them died in the wilderness. Only 2 survived. Na wale walizaliwa kwa jangwa. But the parents who were complaining, the team that left Egypt, it died in the wilderness. Usikubali kuwa mtu wa manunguniko. Ulinileta Jesus Winner ndio nini? Mungu ni heri ningekaa. My friend, hebu ask God with all humility. Mbona
Mnapoinua mikono yenu kuomba, nitauficha uso wangu
mnapoinua mikono yenu kuomba nitauficha uso wangu? Now, nisiwaone.
nisiwaone.
Now this is contradicting Matthew 7:7. 7, hebu soma Matthew 7:7 and then we go back to Isaiah 1:15. Soma Matthew 7:7. I want you to read it 7:7 and 8. 7, 7, 8. You have Ombeni.
Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa. Nani anasema tuombe?
Yesu.
Ongea, ongea. Nani anasema tuombe? Yesu. So Yesu anasema ombeni nanyi mtafanya nini?
Mtapewa.
Mtapewa.
Tafuteni nanyi mtapata.
Tafuteni nanyi mtapata.
Bisheni mlango nanyi mtafunguliwa.
Bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Soma verse 8.
Maana yeyote aombaye hupewa,
Yeyote aombaye hupewa. Hata haijasema Mkristo aombaye, imesema yeyote, mtu yeyote ambaye ataomba. Alright, endelea.
atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa.
Atafutaye hupata, na huyo ambaye hubisha mlango hufunguliwa. Go back to Isaiah. Why is the same God mwenye amesema tuombe atatuitika, tubishe atatufungulia, mbona anasema hiyo siku mtainua mikono kuomba nami nitaficha uso wangu? Soma sasa Isaiah 1:15 again.
1:15 inasema, nanyi mnapoinua mikono yenu kuomba, nitauficha uso wangu nisiwaone.
Nanyi mnapoinua mikono yenu kuomba nitauficha uso wangu nisiione.
Hata mkiomba kwa wingi sitawasikia.
Haya, ende wapi na Mungu akatae kusikia? The same God mwenye amesema nitafanya nini? Nitafungua kwa yule atabisha, Tumeelewana?
Yes,
The same God. Na anasema wacha kwanza kuomba, wacha kuomba tu. Hata mkiomba kwa wingi.
kwa wingi.
Soma tena hiyo part B.
Hata mkiomba kwa wingi sitawasikia.
Hata mkiomba kwa wingi sitawasikia. Endelea.
Maana mikono yenu imejaa damu.
Amen. Jana nilifunza watu hapa, ni Roho Mungu alikuwa ameniambia, Pastor, leo Nataka watu wajue si mimi nimekosa kutenda. Lazima watu wajitakase. Na jana tukaspend time kutubu. Na toba si ya siku moja, si jambo ambalo ni kama si what you tunasemaga ndio iondoke uweze kuendelea. No, it should be a constant attitude before God. Na nikaambia watu jana hivyo, ukajaona kuna jambo moja limekataa wingi wa maombi, limekataa dhabihu, limekataa kufunga, limekuwa hata ukiomba Mungu hata ni kama hata aongeagi kuhusu hilo jambo, ni dhambi imekuzuia. Praise God.
Amen.
Utakapoinua mikono kuomba, nitaficha uso wangu nisije nikaiona. Hata mkiomba kwa wingi, hata mkiomba kwa wingi. Kwa hivyo niliwaambia kuna wingi wa maombi.
Yes.
Hata muombe kwa wingi, vile Yesu alisema persist at the door. Akasema kuwa kama ule mwanamke ambaye alikuwa kwa mlango wa hakimu muovu, endelea kubisha. Anasema hapa neno linasema hata mkibisha hivyo, hiyo sitafungua. Kwa nini? Kwa nini? Apostle, niwe nauliza, imeandikwa hapo kwa nini?
Kwa maana mikono yenu imejaa damu.
So anytime you're praying before God about an issue, ask yourself about your hands. Not just the physical hands. Je, kuna jambo upande wako shetani anaweza simama aseme, Mungu ngoja usimtendee huyu, tulitoa mimba na yeye, huyu tuliharibu ndoa ya mtu na yeye, huyu tulivunja kanisa fulani na yeye, huyu usimpatie, huyu usimtendee. Is there an accusation? Two, is there something that God is holding in his heart against you? Because Mungu, nimeambia watumishi kwa ofisi, Mungu alikuwa na kitu against Musa na wanaongea na yeye. In two instances, God was angry with Moses 3 times and he never told him. One time ni ile mwanzo, siku ya kwanza Mungu aliongelesha Musa. Akamwambia Musa, nakutuma uende Misri ukaokoe Waisraeli. Musa akasema mimi siwezi, mimi ni kigugumizi. It is written there expressly. And God was very angry with Moses. Akamwambia sawa basi, nitakupatia ndugu yako, yeye atakuwa nabii, wewe basi utakuwa Mungu. But God was speaking in anger. Number 2, kuendaenda na yeye safari kidogo, Mungu akamwambia Musa, ndio Waisraeli wajue I'm God, I'm concerned about them. Enda uwekelee fimbo juu ya jiwe, litoe maji. Likitoa maji watanijua. Musa akaja na hasira zake akapiga jiwe pa. Mungu akajua, oh, umetaka kuonyesha watu ni wewe umefanya na umeni misrepresent. That is the accusation God had. Mungu akanyamaza na akaendelea kutembea na Musa. And number three, huyu Musa niliwaonyesha example here. Mungu akamwambia Musa, sasa enda. Sasa, this was supposed to be number 2, but in the order of chronology vile mambo ilifanyika, lakini we elewa as one of the three. Mungu akamwambia Musa, enda uambie Farao aachilie watu wangu waende wakaniabudu na wanitumikie, na kupitia kwako nitafanya ishara na miujiza. Musa akashuka. Musa akienda, Biblia inasema Mungu akakutana na yeye akitaka kumuua. Yule tu Mungu ametoka kumtuma, hata safari ni kama Mungu akutume akiwa Tao, akutume Rongai, akungojee Wilson. Mungu akitaka kumuua, ndio Zipora alikimbia akatahiri kijana yake. So Musa kuna jambo alikuwa amefanya na Mungu tu Mungu amwambii. So some of us here we are really complaining. Mungu, nimeishi kwa wokovu hata nita backslide. My friend, tema hiyo mate kabisa. Na Mungu aliniambia nianze kuwafundisha mambo yamekomaa. Sasa hii mambo mlikuwa mmezoea hapa ya kubehave like kids before God, not anymore. Sasa itabidi tuelewe mambo magumu yale Paulo alisema tukule mifupa. Attitudes must change. God is not our grandfather. He must be feared. He must be revered.
We must accord him the respect he deserves. Usiwahi kuja hapa tena na kubishana na Mungu. Usibishane. Ebu vaa kunyenyekea. Kunyenyekea hutokana na kukomaa. Niliwafunza Sunday kuhusu kukomaa uzaa intercessory. Number 2, kukomaa uzaa unyenyekevu. A teenage daughter will begin to argue with the mother because she is a baby in the head. Akifika 30s, she will respect the mother because she has matured. Kijana teenager atabishana na baba yake juu ya utoto. Kijana miaka ya 25 kupanda 30 huku amekutana na maisha imemgonga mara mbili tatu, ndiye anaanzaga kusema father yako wapi? Akifika kwa father hata anaweka mkono moja nyuma anatoa kofia. Kweli ama uongo? So maturity does what? Maturity produces what? Humility. Hiyo kunyenyekea inafika mahali huwezi kuja hapa kubishana na Mungu. Ati Mungu, nimeosha kanisa, nina, na, my friend, Mungu akaja kutolea kesi hivi, akuonyeshe mambo amekufanyia na wewe utoe zako. Unajua kuna wakati alisema kesi yangu ndio hiyo, leteni yenu. Kujeni tubishane. Nimeleta yangu, leteni yenu. Because walikuwa wanaanza kuambia Mungu ati Mungu hautujali, you're not faithful to your word. God is faithful. God is righteous. Put on this attitude in your head. Ukiona ifanyiki, Mungu nifunulie kasoro yangu iko wapi? Hebu sema hivyo. Hebu sema Mungu nifunulie kasoro yangu ni gani? Why am I failing? Why am I delaying? If you want to succeed in the presence of God, come with that attitude. Come as one coming to inquire. Kuja kama mtu amekuja kuuliza. Usikuje kama mtu anajua, na usikuje kwa Mungu kama mtu ako na jibu. Kuja kwa Mungu kama mtu hana jibu. You don't have the answer. You have come to him because he has the answer. Usikuje kama mtu ambaye niko na experience. Nimeenda kwa manabii, ninajua. No. Come to God as one who is hungry for a solution. Don't give God any solution. Unajua kuna watu hapa, kuna watu ujuaji ya kule umepitia. Umeruka na wakorino, umenunua maji, umeuza mawe, umefanya nini. All these things, they are so confusing. Come before God and be quiet. Be still and don't argue with God. Mwambie Mungu, Mungu, nimekaa bila kazi miaka 5. This is the right way to pray. I've been without a job for 5 years. Nionyeshe ni nini inafanya. Hiyo umenielewa? Bwenda hiyo Samuel nimekwambia usome.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3,
There was a famine in the times of David the king for 3 years.
mwaka kwa mwaka.
Year after year.
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
And David sought the face of the Lord.
Bwana akasema,
Sikia, Daudi alipoona kiangazi cha miaka 3. Please, hebu toka kwa ule ukawaida wa ibada. Please, toka kwa ile kwamba nimezoea Wednesday tunafanyaga hivi, tunatoka hapo, tunagaragara, tunaenda. Hebu toka hapo. Hebu fuata vile nakupeleka please. Daudi anapoona kiangazi, he has a right kibinadamu, angeomba vile sisi tunaombaga, angekuja hivi aseme, yaani Mungu unadhani watu wako tunakulaga nini? Ulitutoa Misri utulete kwa hii jangwa ndio tukufie hapa. Look at how they prayed and God killed all of them in the wilderness. Walisema, they prayed very mature prayers. Walikuja kujaribu kuonyesha Mungu amekosea kuwatoa kule aliwatoa. Na wakamwambia kama ulikuwa unajua hautaweza kutufikisha, si ungeacha tuzikwe Misri. Mungu alituma Musa akamwambia, nimesikia vile wamesema. Basi hivyo wamesema miili yao itaanguka kwa hiyo jangwa wametaka. And 2 million of them died in the wilderness. Only 2 survived. Na wale walizaliwa kwa jangwa. But the parents who were complaining, the team that left Egypt, it died in the wilderness. Usikubali kuwa mtu wa manunguniko. Ulinileta Jesus Winner, ndio nini? Mungu ni heri ningekaa. My friend, hebu ask God with all humility.
Mbona? Unajua Musa, huyu Daudi angeomba hivi. Kisisi angeomba hivi. Mimi umenipatia nchi, Mungu ulikuwa unadhani nitawatolea chakula wapi? Kama miaka 3 hujaleta mvua, kwani mimi ni mate nitatema kwa mashamba ama unajua hivyo ndivyo watu huongea. This is how people speak. Mungu ulinipatia hao watoto, alafu unipatie chakula yao. Ni kama wacha nisiongee mbaya. Lakini si unasikiaga watu wakiongea hivi? Eh? Mungu ulinipatia hiki kimzee, kati ya wanaume wote hata ni heri singeolewa. Do you know how serious that statement is? Adam anaambia Mungu, mimi Mungu singeanguka, ni huyu mwanamke ulinipatia huyu. Mungu anajua, oh, ni huyu mwanamke nilikupatia, unanilalamikia sababu yake. Ambia mwenzako komaa. Ambia akili kichwani na ukomavu moyoni. Are you together? Waisraeli ndio hao, kufika tu jangwani hivi wanaanza kusema, we Musa, hebu ambia huyo Mungu wako tumeboeka na hii mana. Kila asubuhi kuokota, kila jioni kuokota. Sema tunataka chakula yenyewe, tunataka nyama. Mungu akaambia Musa, nimewasikia. Hiyo statement kwa Biblia ni nzito, ati nimewasikia na nimesikia lalama yao vile wamelalamika. Waambie watakula nyama mpaka itoke na pua. Mungu akasababisha upepo ukavuma Mediterranean, ukaanza kupepeta quail. Unakumbuka quail? Labda hata hizi mlifuga zilikuwa hizo zilipepetwa
Zilikuwa zimelaaniwa.
Quail si kitu mzuri. Unakumbuka vile ilifanya watu Kenya wewe. Sasa quail zikakuja na Mungu akahakikisha hazipepei juu, zinatembelea hapa mahali penye ni rahisi tu. Wacha watu wazichukue, ni kupiga na kukula, hata sijui kama walipika. Biblia inasema by the time Mungu ana intervene, 24,000 were dead. Walikula zikatoka mpaka na pua. Mungu akasema, so mlikuwa mnani challenge na nyama, kufeni nazo ndizo hizo. There are things we pray like babies. Kama yule prodigal son. Si ati vitu aliitisha, si ati hazikuwa zake, lakini aliitisha kwa njia ifai, kwa wakati ya ufai, bila maandalizi, bila kukomaa. Ndio maana inabidi arudi tena kwa baba yake akiwa kwa matambara. Komaa, ambia mwenzako komaa. Ukajaona Mungu amezuia kufanya kitu, he has a reason. So kuja kwa Mungu na attitude ya kuuliza, Bwana, ni kwa nini kwetu hatuolewi? Nifunulie. Si kusimamaka kwa kioo unasema Mungu uliniumba hivi alafu ukakosa mwanaume wa kunipea. Eh? Are you following? Na zingine mpaka tunajilaani midomo yetu tu. Mungu, hata ni heri singepata hawa watoto. Hawa watoto wamekuwa uchungu. Hawa watoto Mungu hata ni heri ungenipatia. Sasa unabaki nao lakini unanyimwa kuwafurahia. Hawakusaidii. Na siku watabarikiwa wataenda. Unaishi kusema, ulienda Amerika, si unitumia kitu, network inakatika. Mnatafutana tena miezi 6, wanakuja kukuzika. Usicheze na Mungu. Mimi hiyo statement naiogopa sana. Wakati alisema, hebu enda uwaambie nimesikia vile wamesema kwamba ni heri wangekufia jangwani. Waambie wataanguka kwa hiyo jangwa na hiyo jangwa ndio watazikwa, hivyo wamesema. So usiwe mtu wa haraka kulalamika, na Mungu atusamee. Can everyone take a 10 seconds and say, Lord, forgive me? Just bow your head, mwambie Mungu akusamee. Because before tuendelee, all of us are guilty. Our Father and our God, I am very serious on this because I know what you spoke to me concerning these issues. How to we having hands that don't qualify to handle anything. Si Mungu kuwa na shida, ni sisi kuwa na shida. Profesa, huwezi uliza Mungu, umenipea masomo, nimefika hii yote, mbona hujanipa ndoa, mbona hujanipa kazi? You can't complain. You can only ask humbly, Lord, please reveal to me ni nini inanisumbua.
Ni nini inatukula? If it is not your own wickedness, he will then point you to the source of the wickedness. Na akasema, I am God mwenye ufuatilia makosa ya mababa hata kwa wana na wana wa wana wao. Kwa hivyo unaweza ukajikuta kwa hali ambayo kwenu, mikono ya kwenu haiqualify kuhandle ufalme. Why? Suleiman baba yenu alipokuwa mfalme aliudhi Mungu. Mungu akamwambia, nimekunyang'anya ufalme. So ukizaliwa kwa nyumba ya Suleiman uanze kukuta kuingia kwa ufalme ni struggle, then huwezi anza kutetesha Mungu, umwambie mbona Mungu mimi si mfalme. Atakwambia tulimaliza na baba yako kwamba alichukua wanawake wa nje, alileta miungu, na kwa sababu hiyo nimechukua uwezo wa ufalme kwa hii boma. Kwa hivyo hatuwezi anza kubishana na wewe mtoto wake. Not unless uniombe wewe nikuhurumie, nikupe neema kivyako. Huwezi kuja tuteteshane. Okay. Baba yako akatoka tu pole pole, akaenda bank, akaenda akachukua loan, akahang title, akashindwa kulipa, stress ikamkula na akafa. Banki ikaamua inakujia shamba. Wakati imekuja, huwezi watukana, huwezi wapiga, na hakuna mapanga. Watakuja wakwambie tuliagana na baba yako, asipotulipa tukujie shamba. Praise God.
Amen.
Umeelewa sasa kile nakwambia? Sasa before uanze kurusha mawe, taka kujua na amekuja aje na hao askari. Huyu mtu wa bank amekuja aje na hao maaskari? Sasa unyenyekee umuulize kunaenda aje. Pakawa na mama ambaye bwana yake alikuwa mtumishi na akawa anafanya kazi mzuri sana, lakini mwishowe akamalizia na madeni, na kwa yale madeni alikuwa amepeana watoto wake kama collateral. Alipoondoka wale wadeni wake wakaja. The Bible does not paint those men as evil. Wale wazee ama wale watu walikuja kuchukua vijana, they were not painted as evil. They came to collect because waliagana na huyo mzee. So wakasema, mama, tumekujia vijana. Mama hakuchukua panga, mama alikimbia kwa mtumishi, akamwambia mtumishi, bwana yangu unamjua, alitumikia Mungu na alifanya kazi mzuri, aliniachia deni na sasa wadeni wake wamekujia watoto. Kwa hivyo tafadhali sihi Mungu tutafanya aje? Ndio Mungu alipeana formula, mafuta ikapatikana, mama akalipa deni. Hakupatiwa makaa ya moto, hakupatiwa ati waitishie fire. Zingine mnashinda hapa kwa madhabahu, pastor, kuna mtu anatusumbua kwetu nyumbani, itisha fire. Unaitisha inachoma kwenu. Unaitisha inachoma kwenu. Kumbe nyinyi ndio wenye deni. Nyinyi ndio mmenyang'anyana shamba. Unanielewa? So mama mjane alijua, I can't argue with these people. Kuna kile wako na haki. So shetani huishi kutafuta haki, ndio wakati unapoomba maombi yako ukose kujibiwa, because shetani ako na cha kusema. He is called Satan, the accuser of brethren. So ataishi kusimama akisema huyu hapana. We together. Soma Zechariah chapter 3 verse 1. Uteremke tu kidogo ufululize for the sake of someone who has never understood that portion of scripture. Zechariah chapter 3 verse 1, 2, 3 and 4.
Chapter 3 verse 1. Katika maono mengine Mwenyezi Mungu alinionyesha kuhani mkuu Yoshua amesimama mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu, na upande wake wa kulia amesimama shetani kumshtaki. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia huyo shetani, Mwenyezi Mungu na akulaani ewe shetani. Naam, Mwenyezi Mungu aliyeuteua mji wa Yerusalemu na akulaani.
Hiyo ingine tosha, soma nyumbani. Mlipotumana Joshua kuhani mkuu atiwe taji ama ainuliwe, shetani akaja kusema hapana. It was an argument.
Akaja kumuaccuse. Hapo chini Biblia inasema shetani hapo chini inasema shetani alikuwa pale sababu mavazi ya Joshua yalikuwa machafu. Ni lugha ya fumbo, si nguo nguo. Ni kwamba katika mavazi kiroho inamaanisha righteousness. Kwa level ya righteousness yenye ilihitajika, he was not qualified. Shetani alikuwa na mambo ya kumuaccuse. So now we can go back to what we were reading in 2 Samuel 21, uko verse 2.
Samuel 21 verse 2.
Anza tu mwanzo.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa
So what I want you to see is this. Unaweza kuwa, wacha hiyo njaa ya miaka 3. Unaweza hata pitia njaa ya 50 years. Hata unaweza ziko uache hiyo njaa ikiendelea. Na hutafanya Mungu wewe less. Hautapunguza Mungu kwa sababu haikufanyika vile uliomba. No. I tell you, it is not God who said come after 3 years. It is David who decided to ask after 3 years. It could have been 4 or 5 or 10 or 15. Lakini David ni alienda at 3 years. There are things that when they are done, God will remain silent until someone akuje amuulize, na Mungu, mbona umetufungia mlango? Biblia inasema katika kitabu cha Judges, go study chapter 1, 2, 3, 4, 5, 6, all those chapters. They narrate how Waisraeli walikuwa wanaasi Mungu. Wakiasi Mungu anawaletea mapigo, maadui wanawatesa, kiangazi inawasumbua na Mungu ananyamaza. Inasema until wakiteseka sana, wanaamua kumuuliza ni kwa nini tunateseka. Sasa wakimuuliza, ndiye alikuwa anawatumania manabii wa kuwafundisha. Ndivyo Biblia inasema. Ukitaka vizuri usome chapter 6 ya Judges. Mungu anawatumania manabii si wa kuwaambia watabarikiwa, si wa kuwaambia pokea gari. Anawatumia manabii wa kuwafundisha shida iko wapi. Before malaika atokee Gideon, kwanza kulitumwa manabii walimu wakaanza kuambia watu, hii ni kwa sababu tulikosea Mungu, hii ni kwa sababu tulienda hivi, kwa hivyo tumrudieni Mungu kwa hii njia. Wanaporudia Mungu, hapo ndio Mungu alikuwa anafungua njia. Siko mnanielewa? Sasa even in this case, Daudi anapouliza Mungu swali, anamuuliza Mungu ni kwa nini kiangazi cha miaka 3? Hata angeamua kuuliza 10 years later bado angesema mbona kiangazi cha miaka 10? Ni wangapi hapa uko na jambo kiangazi fulani kimekupeleka makanisa yote? Hata hapa sidhani ni kila mtu mwenye ashafika. Kuna ule bado pikipiki yake iko pale nje inaguruma. Tunauliza, wacha tuone kama Mungu ako hapa ama tuende Uganda. Tuone kama ako hapa ama kuna ule tu bado unatafuta. Juu kuna kitu inakusumbua, kiangazi chako kimeenda. Hebu uliza mtu huyo, muulize kiangazi chako. Muulize kiangazi chako. Kimekaa muda gani na kimekufikisha wapi? Usiogope mtu, hakuna mtu special hapa. Ukiingia hapa unaacha uspecial wako. Uliza mtu. Muulize kiangazi chako kimeenda miaka ngapi? Joblessness, sickness yenye haishi. Sasa kujua ni what is the problem?
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu.
Okay, wengine mko hapa unasema kila mtu ana dhambi za ongea, kila mtu na. Sasa hapa ni dhambi za Daudi. Mungu akamwambia tu, na singesema ni vile umeniuliza, hiki kiangazi unaona ni kwa sababu ya Sauli. Na singesema, ungekula tu shida. Ai ai. Unashangaa? Mungu angeongea ni kwa sababu Daudi ameuliza. So mnaendelea mnateseka, mnateseka. Ni nini hii? Mungu anamwambia hiki kiangazi ni kwa na singesema, nataka unoti hiyo. Pastor Dan, haingesemwa ni vile ulianza kuomba. Ni vile wewe na Abigail mulianza kufunga na kuomba, ndio Mungu aliamua kuwafunulia kile kinakula boma yenu. Mungeendelea tu kufyekwa. Kwani hamuelewi neno inaposema nilitafuta mtu asimame kwenye pengo ndio niache kufyeka, nikakosa.
Nikaamua wacha upanga uendelee. Pastor Arafat, wewe peke yako tafuta hiyo scripture ndio tusitoke kwa context. Wewe utafute hiyo scripture tuwasomee wasifikirie sio hivyo. Mungu anauliza je, hakuna mtu hapa anaweza kuja atubu kwa niaba ya hii familia niache kuwapiga? Najua hakuna. Kaende kaende. Kaende kaende. Na nikuulize, ndio utakasirika. Kanisa unaweza hama. Hata Kenya unaweza toroka. Mungu utamtoroka eh? Hata sitaki Mungu tena. Heri kutumikia shetani. Tulikuwa na mwanafunzi tulisoma naye campus, alikuwa anaongea hivyo. Heri kutumikia shetani. Heri kutumikia huyu Mungu. This God is cruel. Anapiga watu wake. Shetani hapigi watu. That is how she used to speak.
I sought for a man among them
Nilitafuta mtu katikati yao
who would make a wall
who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land
and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it.
so that I should not destroy it.
But I found
Sikia, mtu wa kunisihi kama Finea, mtu wa kufanya jambo mbele zangu niache kuwapiga. Ha?
no one.
So hakuna ule alikam.
Malalamiko.
Endelea tu.
Therefore, I have poured out my indignation on them.
Na kwa sababu hiyo nimewamwagia hasira yangu,
I have consumed them with the fire of my wrath, and I have recompensed.
nimewamaliza na moto wa ghadhabu yangu.
Yes.
Ha?
And I have recompensed their deeds on their own heads,
Nimelipisha matendo yao juu ya vichwa vyao, says the Lord.
says the Lord.
Umeelewana? Yes? Oh, hiyo kitabu, sorry, Ezekiel, that should be Ezekiel 20, 22, isn't it?
Yes, 30.
Yeah, Ezekiel 22 verse 30. Sorry.
31.
Huh? 31.
30 to 31.
Ezekiel 22 verse 30 and verse 31.
Yes.
Asante. Thank you for that. Nimeeleweka? Mungu anauliza, hakuna mtu anaweza kuja mbele yangu asimame tu kwa sababu yake niache ku. Kwa hivyo wakati mapigo yanaendelea, hauwezi kuja ukaongeza hasira ya Mungu na kumtetesha. Waambie huwezi kuja uambie Mungu na vile nimeosha kanisa siku zote. Kila Mungu anafanyaga anakutoleaga check ya hayo mambo umefanya, anakulipa yote, alafu anaanza kukulipisha yale wewe umefanya. Sema, oh, nilikupea neema kwa nyumba yangu ndio usiishe, umedharau. Basi hiyo kazi umefanya. Na nikuulize leo, kazi ya kuosha kanisa ukiamua kulipwa 1 year unaoshaga, ngoja, unajua tunaongeaga kama wajinga saa ingine. Kuosha kanisa unaoshaga mara ngapi kwa wiki? Wale wanaoshaga mnaosha mara ngapi?
30.
Mara ngapi? Okay, wale wewe juu ni kiongozi wao, acha niulize wale wengine uosha. Daktari unaoshaga mara ngapi? Oh, unaosha tatu. How many minutes? 30, 45 minutes. Tuifanye hata 1 hour juu ya kukuja na kwenda. Sawa. How many hours are those? So those are 3 hours per week. How many weeks per month? 12 hours per that is 1 day per month. How many days in 1 year? No, how many? No, how many months? 12. So before God, your kuosha kanisa is only worth 12 days. So lipa mshahara ya 12 day ya mwenye ufanya kazi ya mikono. Per day mlipe 500. So pewa 6,000 uende. You see? You can't argue with God like that. Pewa 6K for inasema a worker, Biblia inasema a worker is worth his wages. So kile wewe umefanya, ukianza kulipishana na Mungu akulipe kwa kazi umefanya, useme nilipe, utakuta tu 6K imepita kwa njia zingine zenye wewe hujui, sama inafika, alafu hiyo mwaka unakauka. Heri neema, my brother. Usisimame mbele ya Mungu na kuteta. Simama na kunyenyekea kumuuliza. Na Mungu, ni inaweza kuwa ni hasira yako gani hii imesababisha kwetu hatujengi. Wachana na kurogwa. Kando na kurogwa, I'm telling you, kujiroga ndio mingi kuliko kurogwa.
Kujiroga, kuiroga. Mungu, hujaiona vile natoaga pesa kanisani, hata hujainipea bibi, hujainipea bwana. Yaani hujaiona pesa ninatoa, bwana ni wa how much? Bwana ni wa how much? Sijasema bwana mzuri, bwana yote ni wa how much? Mrs. Langati, mambo inaingia kwa roho kabisa. Bwana ni wa pesa ngapi? Muongei? Na bibi. Labda hamjui ya bwana na bibi. We can't stand before God with any argument. Kabisa. Hamtaki kuongea ama tuende story nyingine. Unajua mnataka kugaragara, amugaragari, garagara kwa roho. Wachana na deliverance, garagara kwa roho. Be transformed inside. Are you together? Every chance to stand before God, it should humble us a lot. Kwamba yani Mungu ameruhusu nisimame kwake, nimuulize Bwana, ni kwa nini kiangazi kwetu? Naye Mungu anakuambia ni kwa sababu ya nyanya yako alikuwa anaua watoto wa watu kwa kijiji. Umeona hakuna mtu ako na haki hapa ya kuteta na Mungu. Ati Mungu ulitutoa Misri, alafu haukuwa na menu ingine. Yaani hakuna kitu kingine unaweza tupikia kwa hii jangwa. Mungu mzima ni mana peke yake. Ni mana tu unaweza tupatia. Biblia inasema walidharau chakula, yani walidharau mana, chakula cha malaika. Mungu akasema sawa, pokeeni hiyo mnataka nyama. Walikufa. Biblia inasema walikula zikatokea kwa mapua. Wakafika tena mbele wakasema, na si Misri tulikuwa tunakula nyama na maleng, na melon. But the truth is hawakuwa wanakula nyama. They were slaves there. Please, omba moyo wa kunyenyekea sana. And I told you, humility comes with maturity. You get to a point you can't argue with your father. You get to a point you can't argue with your mother. But when you are a baby, mtoto anakuitisha pen. Anamwambia nitakununulia jioni, anafura the whole day. The whole day. Pen ni kama mliandikiana na yeye kwamba lazima nikupe. No. Praise God. Maturity, maturity, maturity. So Mungu akamwambia Daudi, hii kiangazi, na ni vizuri umeuliza juu ungekosa kuuliza miaka ingeenda. Kiangazi mnapitia ni kwa sababu ya Sauli. Soma. Sauli na nyumba yake ambao walifanya nini?
Akasema ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa yenye
Kwa nyumba yake. I wanted you to see that verse. Kwa nyumba yake yenye damu.
damu.
Kwa hivyo kumaanisha there was a blood guilt on the family of Saul. Na juu alikuwa mfalme, he was king on behalf of Israel. So Waisraeli wote wanasafa chini yake kwa sababu alifanya maamuzi. Endelea. Na hiyo ndio unakuta ukiwa bwana unaenda unafanya uamuzi mbaya, unachukuana na malaya mahali, unaletea nyumba yako mateso. Bibi asipojua kuomba kwa unyenyekevu ataenda kutetesha Mungu, naye Mungu amwambie kile kinawatesa ni usherati ya bwana yako. Sasa unasema inanihusu nini? Nasema two shall become one. And where there is unity, God commands her. Where there is disunity, God, the opposite is true. So shetani amepata nafasi juu nyinyi wawili, juu mkikuja ndio Mungu hakuita Adam pekee, alimuita Adam na Eve, kujeni nyinyi wawili, because whether ni Eve amekosea ama ni Adam amekosea, two have become one. So kile ungefanya ni kama Abigail, kimbia mbele za Mungu kama vile Abigail alikimbia mbele za Daudi. Akamwambia, nimeolewa na mjinga, hiyo ninajua, lakini tafadhali usipite hapa. Kuna mtu anaelimika. Nimekubali makosa ni ya bwana yangu, lakini mimi nimekuja kusimama kwa pengo ndio usiachilie hasira kwa boma yangu. These things are in scripture for us to understand this. Man. Na ndio maana kwa Biblia ilikuwa hivi. Ati Akan achukuliwe yeye, mke wake ama wake zake, watoto wake wote Na familia yao yote wapigwe mawe. Mwingine anauliza walikuwa wamekosea nini? Ni Mungu alikuwa anafunza Waisraeli how judgment works. Because no one in that home is standing before me, kwa sababu ya huu uovu umefanywa, fyeka wote. Sawa. That does not sound like the God we know. Akasema I am God kwa kitabu cha Exodus yenye tulisoma jana. Mimi ni ule Mungu ambaye huwa ninafuatilia. Nasamehe sana, lakini siwezi nikafunika nijifanye hii kufanyika. Lazima mtu akuje ndio nisamehe, kuja uniambie boma yetu imekosea, dada yangu ametoa mimba, nimekuja kutubu kwako Mungu. Ha?